Naitwa Georgina Wayoa Kisunza. Niko hapa nikisimamia wamama wa Kitui County. President, tunakulilia kama wamama. Tunakushukuru kwa ile nafasi ulipea Mama Penina. Tunasema kama wamama, wakati ulimuweka katika ministry ya East Africa, alitusaidia kama wamama wa Kitui. Unaona Kitui ni nchi kavu, hatukuwa na maji, kuna jaa sana. Wakati uliweka mama wetu Penina hapo, President, tulisaidika sana, tulipata chakula ya kutosha kama mchele na maragwe. Tena alitusaidia sana, akaweka miradi ya maji. Wamama tulitolewa mitungi kwa mgongo na tunafurahia sana, hata ukituona kwa uso zetu tumeanza kung'arang'ara. Sasa kilio yetu kama wamama wa Kitui, President, tunakusihi. Tunaomba uturudishie mama wetu Penina. Pia tunataka kuelezea kama wamama wa Kitui County, Penina ndio yule mama alikuwa anatuletea mambo yote kutoka kwa serikali. Yeye ndo alileta kusukuma chama yako ya UDA. Alifanya kuileta kwa wamama, kwa walemavu na kwa wazee, na tukaikubali na tukasimama na yeye. Kwa hivyo tunataka kusema kama wamama wa Kitui tuna imani na Mama Penina, juu alituongoza hata kwa kaunti akiwa kinara wa deputy wa Kitui, na tukaona kazi yake mzuri. Kwa hivyo kama wamama wa Kitui tunamwamini Mama Penina na tunamheshimu na tunamjua kama Mama Bomba. Tunakusihi President, turudishie Penina, na ikiwezekana tu tunakusihi baba yetu President Ruto umrudishe tu kwa ile ministry yake ya East Africa Communities. Wakati ulileta manifesto yako wakati wa kura, ulisema unataka uongozi wa kina mama. Tunakusihi, ulikuwa umetupea viti Ukambani, ukatupea ya Mutua, Alfred Mutua, na ukatupea ya Mama Penina. Sisi wamama wa Kitui na wananchi wa Kitui tunatambua uongozi wa Mama Penina. Ulisema katika serikali yako utatambua wamama. Tunakusihi President Ruto, turudishie mama wetu Penina.
Naitwa Musyoka Kapkwa, Kitui County. Ninashukuru Rais mpendwa kwa kazi ambayo aliweza kupatia madamu wetu Penina. Ametusaidia sana Penina wakati aliwekwa kwa wizara ya mifugo ama wildlife, aliweza kutufungulia.
Kwa majina naitwa Katano Martin kutoka Kitui County. Kwanza tunatoa shukurani mingi kwako Rais kwa yale umetutendea kama wananchi wa Kitui County. Sisi tuko na furaha sana na uongozi wako na tunafurahia sana kwa yale umetutendea, Rais wetu. Tunakushukuru kwa maana uliona ni vyema ukatuchagulia Mama Penina akiwa ametoka Kitui, mama ambaye ni mjane, mama ambaye anajali masilahi ya kila mmoja, anajali masilahi ya wamama, wazee, wanarika, hata watoto wadogo. Rais, kama wana Kitui wa Kitui County, ukiangalia kwa katiba yako, mama wetu Penina ni mama ambaye hakuna siku hata moja amewahi husika kwenye skando. Kama wananchi wa Kitui County, Rais, tunanyenyekea mbele zako. Tunanyenyekea kwa ajili ya Penina Malonza. Ni mama ambaye tuko na matumaini na yeye. Ni mama ambaye tunamtegemea. Rais, tunakuomba, tunanyenyekea mbele zako, uturudishie mama yetu. Kwa maana
Kwa majina ni Ruth Pius. President, ninakuomba urudishe mama yetu Penina Malonza. Wakati Penina alikuwa kwa serikali, Penina alikuwa anasaidia kama sisi wanarika. Alikuwa ameamua kuinua wanarika na kuwachukua na kuwarudisha shuleni wale dropouts walitoka shuleni. Amesomesha wengi na pia alikuwa anaendeleza na kazi yake ya kutusomesha na kuendelea kuinua kina mama na vikundi mbalimbali. Na ninaona ukimtoa kwa serikali, sisi kama Wakamba watu wa Kitui tutakuwa tumetengwa sana na sana sana kwa serikali. Hatutajua maendeleo inayoendelea kwa serikali. Kwa hivyo, rais wetu, President, ninakuomba tafadhali, tafadhali turudishie mama yetu Penina Malonza ndio kazi yake iendelee kwa miaka hiyo 5. Tunakuomba tafadhali turudishie Penina.
Ndio.